Naweza toa example.
Okay, ndio hii Qurani.
Naweza toa ni kama ukisoma ukifungua hiyo Quran 1886. Ifunguage tu Quran 1886, then ndajaribu kuexplain hii God the Father, the Son and the Holy Spirit. Ndio hakuna mali imespecify that ni one.
Kwa hiyo kwa ufupi unataka kusema Utatu Mtakatifu kwa Qurani.
Utatu.
Mtakatifu.
Utatu. Kwa Quran haiko. Yani nataka kusema nataka kusemaje?
Oh, pia hakuna.
Kwa Quran labda anaweza soma Quran 41 inakuwa 171.
4171. Hiyo inakataa.
Hiyo naweza soma labda ile yenye inajaribu kukataa, lakini kuna vile inajaribu vitu zenye inajaribu kukataa, unaona bado ni Trinity. So na inajaribu kusemaga say no to Trinity.
Kwa hivyo kwa Qurani hiyo hakuna. Haya, hiyo 1886 ndio inasema until when he reached the setting place of the sun, he found it setting in a spring of black muddy or hot water, and he found near it a people.
God the Father, God the Son and God the Holy Spirit.
Does it exist in the Bible?
Okay, enye mespecify tu hivi direct, hakuna enye mespecify.
Kwa hiyo hakuna kwa Bible.
Tukisemaga is the Son of God, tunasemaga ni tu alikuja huku kurepresent God, but unaona basi vile unaileta
Not vile naileta, vile umeileta. Wewe unasema God alibadilika akakuwa into human flesh ambaye ndio Yesu, sio?
vile okay. Okay,
Kwa hiyo inamaanisha huyo Mungu aliyebadilika ndio Yesu.
ngoja basi kwanza nikuulize, unaona believe God anaweza fanya kitu yote anataka?
Hiyo nawapea free tip. If you want to go to paradise, be a Muslim. Huyo ako na maneno. Utaniambia tu. Kwa hiyo sema maneno haya nyuma yangu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Sema nashuhudia kwamba
Nashuhudia.
Mimi ni mtu wa Nyanza.
ukikaa kwa shore ya Lake Victoria uangalie maji uone jua inazama, inakuonyesha inazama wapi?
Kwa mtazamo wako ukiona utaiona ni kama inazama kwa maji.
Kwa maji. Hivyo ndio Dhulkarnain aliona, kwa sababu pale ilikuwa kwa matope ambapo pana maji na ni matope ambayo ni nyeusi.
So
Kwa nini? Kwa sababu kila mahali iko na kala yake ya matope. Hapa unaona ni kala. Ukienda Murang'a ni red, ukienda Nakuru ni hivi, ukienda Mombasa ni white. Ushaona?
yeah.
So alipokuwa ilikuwa matope black, ilikuwa ile black clay. Mvua imenyesha, kuna maji maji kwa matope. Akaona ni kama jua inafanyaje? Inazama kwa matope.
Aya, hata si
Vile utakuwa Kisumu uone jua inazama kwa
unaona hapo nimekupata.
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
Swali moja nilikuwa nauliza, okay, sio Wakristo tunaamini God created us out of love.
Ah?
Purpose yetu kubwa ni kuishi kama kumsifu ama kufanya kazi zake. Nyinyi kama Waislamu nilikuwa nauliza, what's the purpose of Allah's creation kama sisi?
Very good question.
Yes.
Maana nyinyi mnaamini kwamba Mungu ameumba out of love, sio eh?
Yeah, we were created of love.
So that's the purpose.
No, yani the purpose comes from the reasons as to why, yeah.
From the reason, eh? Sisi we have the reason ambaye Mungu ameitaja direct. Ya Mungu hakutupeleka hivi. Yeye aliweka tu direct kwamba mimi nimeumba nyinyi wanadamu, sababu ya kuwaumba ni kwamba mfanye ibada.
Ni ibada to worship.
Only to worship God. Exactly. In Quran chapter 51 verse 56, he says that the reason for creating us humans ni kwamba we should worship him.
Yes.
That's the only reason.
Worship no other god but I.
Hivi vitu vingine tunakimbia kule, oh, sijui soko, tunatafuta tu maisha. Ujitafute gari ni maisha. Sasa Uislamu haijakataza mtu kuishi maisha yake. Just live your life normal to the fullest. Lakini ukumbuke kitu inaitwa ibada. 5 times sisi we pray. Si mnajua hivyo? We pray 5 times in a day.
Day.
Ikifika time ya ibada, you go there and pray. Sasa tushaelewana?
Kweli.
Fanya mambo yako lakini ujue your main purpose ni nini? To worship God.
Ni ibada.
Alafu
Chapter 51 Verse 56.
Alafu hiyo wanasema God created us out of love.
Yeah.
Hiyo Islam lazima mkuwe na ile upendo, yani love your neighbor, venye mtu anafaa, mtu kama ako na shida hivyo mnamuonesha ile love, mnafanyanga vitu kama hizo.
By the way, Exactly nafanya. Kwanza by the way,
Juu inasemekana actions speak louder than words.
than words. Kwanza nafikiri we are on record katika dunia na ulimwengu mzima kwamba Waislamu wanasaidia watu sana.
The most generous people in the world.
The most generous people on earth, they are the Muslims.
Generous people in the world are Muslims.
Yes, yeah, that's
Na sisi hatukubali ndugu yetu, acha hivyo. Wewe usikie kwamba brother is sijui ni wapi anaumia. Waislamu hatukubali hiyo. Utaona watu wote wanafanya bidii kufanyaje? Kumsaidia. Kwa hiyo hizo mambo, hizo zinaitwa matendo ya dini ambaye pia inaingia katika ibada. Kutembelea mayatima, Uislamu inahimiza sana. Kusaidia maskini, Uislamu inahimiza sana. Kusaidia wajane, wajane ni wale wanawake ambao wanaume zao wamekufa, Uislamu inasaidia sana. Kuangalia wagonjwa, we look into that. Those vitu zote mzuri Uislamu inahimiza sana.
Alafu I have a question.
Na by the way, before you ask, hii kwamba Mungu ameumba people out of love, ningependa kujua which verse, maana I have not seen that verse anyway.
Yeah.
but God is love.
God is love, I have no problem, but
If God is love, everything's love.
no, you know everything you talk you must be accountable of. Kwa mfano mimi nimeuliza kwa nini wanadamu mmeumbwa, niwaambia kwamba wanadamu wanaumbwa ili worship God. Now wewe nao brother, habari yako? Karibu sana, tuongee mambo ya Mungu hapa. Karibu tu. Hebu msaidie kwanza kitabu moja. Sisi tunaongea mambo ya Mungu hapa.
Ustadh,
Sasa God is love, I have no problem.
kusema kweli, naona hiyo inakuwa tu version yangu, lakini mimi mwenyewe sijaijua the real purpose of us being under the purpose of us.
Oh, ni version yako. Ah. Okay, the real purpose is only the real purpose, if you want to know of creation, is only mentioned in the Holy Quran, not in the Bible.
Yes. Yeah, that's why I've never known such something like
Exactly. Because everybody, hata ukiuliza any Christian, why were you created? Everybody hata ajui.
ndo maana mimi nakwambia ni love. I love my neighbor.
So, question, who is another one?
Alafu I have a question.
Ah, rafiki yangu swali. Huh?
Wanasemaka Abraham alikuwa na two sons.
Ah.
Alikuwa na Isaac na Ismail.
Yeah.
Sasa na kulingana venye nasikianga watu wana believe wanasema Waislamu walitoka kwa Ismail. Is it true or false?
It's false. Haya. You said that Abraham had two sons, Isaac and Ismail.
Isaac and Ismail. And they say Muslims came from Ismail. Is it true?
The Muslims are the descendants of Ismail.
Descendants of Ismail.
Is it true?
Is it true or false?
I mean, it's true because descendant Abraham, his children, one of them was Ishmael.
Eh? Is it true?
The Arabs are coming from their descendant.
Oh, they are descendants of
Yes, but as far as faith, Abraham, what he preached, Jesus, peace be upon him, Moses, the message is the same. The message is to worship God directly without worshiping through a monkey or tree or a human or nothing. Just to pray, like I just pray, directly. Like Jesus also in the Bible, I think is mentioned that he fell on his face in the Mount Gethsemane, fell on his face for prayer. Moses, same thing.
the same thing.
Abraham. So the style of prayer is the way we perform.
The same thing.
You see? And also the way to call God is directly. When you have in need, when you need something, you worship, beg Almighty directly. So the message is similar, is consistent. All the prophets brought the same message. Worship God directly, only Him, no partners, no associations, and also performing also, duties, giving zakat, charity, basically to the poor. And also we have the five pillars here, performing the salah, the prayers, and also fasting, and also, going to the pilgrimage if you can. So it's the five pillars, and also the main concept of God. I think the Bible actually changed. There were some changes happened through the years.
Yeah, people came and changed a lot of things.
Yes, yes.
This one, people came and changed. Now I've understand.
You have understood, eh?
Yeah.
Okay.
So far, all the questions, you know, all the Sheikh was answering all the questions. So far, what have you understood? I mean, what do you agree? What do you disagree? Do you agree with these terms?
Yeah, I agree.
You agree?
I agree.
Okay, mashallah. I mean, you have accepted in your hearts.
The only thing is missing now is just for you to declare.
And how is it the process of declaration? How can I, the process of the declaration, can you explain me the process of declaration? Yeah.
The process of declaration is that once you accept this, you just say in your mouth that you accept, Almighty as a God.
You have already accepted.
You accept that Prophet Muhammad as a messenger, one of the messengers. You accept Jesus as a prophet. That when you accept that, and slowly, progressively, you learn how to pray and stuff like that. First, you understood so far. The Sheikh will give you the Shahada if you're willing to accept, inshallah.
I accept.
Yani kama you accept to be a Muslim right now, ampatie.
Yeah. Yeah.
Allahu Akbar.
Yeah, I accept to be a Muslim right now.
Mashallah, eh? Mashallah, that's good. Sasa na wacha niku nini kwa Kiswahili. Itakuwa rahisi kwangu.
Oh, but you, the meaning, this, you did not give me the meaning because I knew this is the meaning. The meaning of, I was saying the meaning of Jesus.
Okay. Hiyo sasa umenisaidia, mimi nilikuwa sijui.
But tuko nishatoka.
Haya, sawa sawa. Sasa fuata maneno haya nyuma yangu eh. Maneno haya ambayo kwamba unafuata utakuwa Muislamu, sawa? Na unapokuwa Muislamu, Hassan, kuwa Muislamu dhambi yako yote ina Mungu anasamehe.
He cleanses all the sins, yeah.
Everything God is forgiving you, everything.
And now I become a new creation.
You are exactly.
I become a new creation. Yeah.
Ile the one that you start committing from 10 minutes now, but don't go and commit sin.
I'm not the old. I don't know the old. I'm new and I cannot commit.
Okay.
Don't judge me. I cannot commit sin.
No, you're okay. Sawa. Kwa hiyo ile ambayo kwamba unaweza kufanya ndio sasa Mungu ataandika, lakini sasa Mungu ashakusamea yote.
Starting now, starting from now.
Na tayari hiyo tayari imekupa passport wewe kwenda paradise. Kwa sababu the only way to paradise is Islam. Hiyo hatudanganyani rafiki zangu. Hiyo nawapea free tip. If you want to go to paradise, be a Muslim. Huyu ako na maneno. Utaniambia tu. Kwa hiyo sema maneno haya nyuma yangu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Shakuwa Muislamu. Shakuwa Muislamu. Sasa nitakupea kwanza Qur'ani free. Kwanza Qur'ani free hii unasoma. Hassan, tuko pale na vitabu za swala pale kwa ile box. Nani she, hebu boss, ndio, shikie kamera kidogo. Enda ulete kitabu ya swala. Ndakupa kitabu ambaye itakufundisha how to pray. Sawa?
Because I'm a man of prayer, I like to pray.
Exactly.
Yeah, mashallah.
And then I take your contact. Alafu hii msikiti hapo 1-3 unaijua?
I don't know, no, I don't have any SIM card, I don't have any.
No problem.
No problem. We'll talk after the discussion. We'll talk, inshallah.
Sawa. Hii nini hapo 1-3 pale kuna imam, kuna madrasa pale, unasoma free.
Yeah.
Unafika tu pale unasema umeslimishwa na Sheikh Abbas hapa, masomo free. Ni time yako peke yake.
Inshallah. You have a number, right?
I don't have any phone, I don't have any.
Okay, no problem.
Okay, no problem. Sahi.
Just wait for us and after this brother's question.
Wacha upewe kitabu sahi. Unaletewa kitabu inaitwa ya kusala because after mtu ameingia katika Uislamu, the next important thing is prayers. How to perform prayers. So I'm giving you the book that will guide you on praying and then baadaye utakuwa nini?
Ustadh, kabla hata si
Yeah. Kuna mwingine anataka kusilimu. Rafiki yangu habari gani? Karibu karibu. Da msichana. Mambo. Naitwa nani? Ana. Asante. Hiyo. Hiyo ni yako ya kusoma sasa. Itakufundisha kuhusu sala na mafundisho yake. Unaona? Hii ujifundishe kusali. Na tuta connect pamoja na mwalimu. Yuko mwingine anaweza taka kuwa Muislamu?
ngoja, kabla, okay.
Yuko? Wewe pale rafiki yangu? Ambo umesonga nyuma sana, kuja hapa karibu.
Mimi kenye ningesema, mi kuna wakati ilikuwa imefika, naomba sana kuwa Muislamu kulingana na matendo venye inaendelea pande zote venye kuko, lakini nilijiambia mi mwenyewe nijipatie wakati, nijipee time.
Nijipee time eh?
Mi bado mi ni myang, yeah.
Wewe bado miang eh? Wewe unajua kifo haijui young.
So yeah, na
Wengine wakufa wadogo kuliko.
hapo napo najua, lakini ningetaka kusikia upendo Nikiwa kwa Uislamu upendo iko aje kulingana venye nimeishi Kiukristo hadi hapa penye niko.
Kama ni upendo unataka iko kwa Uislamu rafiki yangu, hiyo naye tusikudanganye. Sisi tunapendana kweli.
Tunapendana
sana, tunasaidiana. Waislamu wote ndugu moja rafiki yangu. Na nilitangulia kusema we on the record the most generous people, the people ambao kwamba wanapendana wenyewe kwa wenyewe ni Muslims. Hakuna mahali utapata kama hapo. Kama ni hiyo unatafuta iko katika Uislamu. Na Uislamu imefundisha hivi kwamba wewe unaishi hapa 40 houses upande hiyo east, west, south na north. Hao watu wote ni jirani zako, ni ndugu zako, lazima ukae nao vizuri.
So kenye ningependa ni unaona kitabu kama hii ningependa kwanza nisome na nielewe, Alafu Iko ndani kwa kitabu.
Bas. Bas. namba yangu iko ndani.
Sana jua nilikuwa nauliza. Hata sikuwa nataka
Wewe ulikuwa na swali, shika, ulikuwa na swali.
Unaona kama okay, kwetu.
Namba iko ndani Kama there is anything we can talk on WhatsApp. WhatsApp 254 hata hapa ndani. Fungua.
Unajua sasa tukikuwa sikiza tu.
Oh.
Story ya Islam hapo.
Bas.
Sasa alafu tunapatana na nyinyi.
Ndio hiyo sasa. Mlikuwa wapi?
Uko huko chini.
Safaricom.
Safaricom eh?
Tunaelekea sikiza tune.
Mmetusikiza tune eh? Kweli?
Kweli.
So ona ni bahati sana ndio hii.
Sio bahati, ni kama Mungu alipanga.
Alipanga hivyo na hii ni jina yangu hiyo, sawa eh? So if you have any question na mnapiga hapo kwa WhatsApp.
Umeona Mimi kwetu mdogo wangu ni Islam.
Swali lako? Muslim.
Kabisa.
Na unafikiri nini?
Mimi nilikuwa nataka singemshika mkono nifunze, nilikuwa nataka nipate mwingine at least mkubwa.
Unaitafuta mwenyewe.
Lazima uende
Ni sawa.
Utafute mwenyewe.
Nitafute mwenyewe. Sasa unaona mimi ningependa nijue zaidi kwa sababu hata nyumbani pale natoka wengi ni Waislamu. Sasa mimi nilikuwa nataka ni hadi nimeomba Quran yenye iko translated to English, at least I read.
You will go with it.
Ningependa nijue and God willing before at the end of next week you might receive a phone call from me.
Thank you, thank you. You had a question. Ulikuwa na swali wewe?
Umejibu mara.
Mshajibu eh? Haya wewe.
Mimi nasema watu walinileta Nairobi wote ni Waislamu. Tena my mom, my auntie anaitwa Hadija, Hadija Kopa. Is a big woman in Islam. Na I see they used to give me love, yeah. And I was so happy. So actually acha niseme hii job mnafanya ni mzuri. Kuja kwa street telling people truth, that's nice. Juu sioni Christian yote amefanya hivyo hapo hivi. That's hiyo ndio kitu naweza sema.
Nasema is appreciating the job you are doing is very good.
Just go on with doing it.
Coming to the street and
It's just nice.
You have a question?
I never have a question. Lakini mimi sijaenda church.
Okay, Unaweza uliza.
Lakini nimeenda mosque hapa juu. Nikaitwa Ishmael. Lakini kutoka hiyo wakati sienda mosque, sijaenda church, yani
Shida ni nini ilifanya usiende tena mosque?
Mboka.
He said that he became a Muslim and then he went to the mosque only once. But has never gone back to the church.
Like 1 month.
Well, like 1 month, eh?
I know,
Like 1 month he went to the mosque. Then he has never gone back to the mosque again. So I'm asking him why. He said that the type of job he's doing is the problem.
You're too busy. Are you saying he's busy?
Busy.
Question. This man.
Okay. Sasa wacha utazungumza. Wewe kitu unafanya, so ulikuwa umesilimu?
Mimi nilisilimu mingi, nikaitwa Ismail.
Lakini usiwache, unajua kitu moja, hebu mpatie mic kwanza. Ngoja. Kitu nitakwambia usiwache Uislamu kwanza. Maadamu umesema tu popote pale umefanya kazi yako, wewe unaweza ukaswali pale ukamwomba Mungu.
Sasa walisemaga tunaweza swali hadi kwa Unaweka niko ile mkeka.
Exactly. Kuna kitabu hapa ndakupatia ikufundishe. Sawa? Rafiki yangu pale alikuwa na swali. Hii wacha utaisoma. Mambo ya Uislamu ikufundishe.
Okay.
Rafiki yangu njoo hapa. Huyu achana na yeye.
So you understood the Swahili section?
Yes.
What, any question for you? Any question you have?
Question.
Yeah, any question.
You want to Muslim?
Do you have
Kuwa Muislamu.
But
Haya, Jack Chirac. Tumepata mtu tukimwambia aleta shida ati anaenda. Sasa Unauliza history, ukipewa history sitaki.
Okay, brother. Any questions you have about this?
Wewe unaona hadi yeye
Okay.
This is the core of religion.
ungemuuliza yake kwa nini Russia na nini Ukraine ni ya Wakristo na bado wanapigana,
About God, about the Prophet. Everything you see, all are connected.
Ndio ilikuwa naenda hapo.
You speak English, right?
bado Bible inaongelelea love.
Yes.
Okay. It's all connected. You know, once you understood this, the quality of God.
Hapo itasikika ama niiweke hapa juu?
Weka juu. Haya. This guy is called Jacques Chirac.
Jackson, I think I've seen there's another video he was here.
Exactly.
Yeah.
He's the president of France.
His firstborn, his son, he has given him by the name Amir, Islamic name.
I mean,
I don't understand why.
okay, any questions you have about this?
After so many research.
This is the main, I mean, this is the most important about God.
Huyu msee amekaa kuleta distraction.
Explanation of about God.
Ah, wachana naye. Watu kama hao lazima wawe.
Ni kama venye amepata
All the messages are
Ameona
nikislimu.
equal.
ukislimu na muuma.
So once you understand that, if you accept this, that means you agree. Any questions about this? This is the definition about God. This chapter is only talking about God. That He is now, He is one, invisible, that He is needed by all to sustain, and also He has no children. He is not a child of any, and there is nothing like Him to compare. He is unique. Is there any doubt? Do you agree with this or you don't agree?
Oh, so yeah, it's talking about Allah.
About God, yes.
Oh.
The quality of God. Four qualities. God is one,
God is one.
and He is needed by all.
Nani ako na saa?
All the living things are needed by Him. We need His assistance, we need His power, we need His love.
505. Tuko na muda eh?
So the third one is that He is not a child of any.
Kuja nikusalimie rafiki yangu. Ah.
He has no parents.
Njoo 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 njoo.
And He is not a child of any.
Njoo njoo njoo. Ah, hata nina kitabu hapa zawadi yako. Kuja.
He has no kids or offspring.
Ah, unaenda wapi?
He is not a child of any.
Kwani vitabu zimeisha sana?
So the fourth is that He is unique. There's nothing like Him.
Kuja.
Oh.
Ama uko hapo?
Okay, for me,
These are four qualities about God.
Sasa kuja kuja kidogo.
okay.
Swahili.
Unataka chai? Kuna we, kuja hapa leta chai kwa huyu jamaa.
Read this one.
Eh? Hata dakika 5 mpe Mungu. Hii kitabu nakupea inaongelea Muhammad. Unafikiri Muhammad unamjua?
So what do you guys mean by saying that he was not born?
Unaona? Unamsikianga kama nani?
Oh,
Right.
Exactly.
Right.
yes.
God, He has no children. He's not a human. Like you and I, all of us, we will have a children.
God is spirit.
That's a quality of a human. That's one.
Okay.
Second, he has no parent.
Yes.
He is not a child of any. Swahili, can you explain this?
God is God.
Oh.
Okay, I got you. I got you.
Yeah.
Yes, what you are, I
This guy.
So God does not need nothing.
understand what you are saying. Yeah.
We need Him.
Tutakupe chance.
That's true. I believe with that. So
Right. We all need Him. Everything exists, God, they need God.
that's true.
Because we rely on Him.
Yeah.
And the last one, He's unique. There's nothing like Him.
That's true. That's even as a follower of Christ, I believe.
Okay.
I believe like that.
So you agree all of them.
So say, O prophet, he is Allah one and invisible.
Meaning He is unique, He's one. It's not two, it's not three, it's not five, it's not.
Unaitisha tu pale chai unakunywa.
Yaani God ananga parents, God ni God.
He's only one.
God hata kabla kitu yote ilikuwa.
Okay.
This is the quality of God.
So, okay, now let us debate this number one, because I, as a follower of Christ, we believe that we had three in one.
This is unique.
Yeah, the Trinity. And the Trinity talks about three in one, about God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. So in Islamic, you people denies you say there's no, you don't have three gods, we only have one God. So,
Yes, go ahead.
okay. So my question is, why do you people disagree that you disagree what is written in the Bible that we are about the three in one?
There is no 3 in 1 in the Bible at all. There is no verse.
There's no verse.
There's no verse. There's later on churches develop these things.
Okay.
It's a church preaching. It's not in the book.
Okay, I will read in the book of Matthew 28:19.
Do you have there 3 in 1?
Okay, they didn't specify, but we will get such. You see, in Bible, there's some verses which were metaphorical.
Right.
Yes.
They were talking, it's like we want to talk about this, but we are using like vocabularies, a meaning.
Right. Right. It's not direct.
Yes, it's not direct, yeah.
It's a hidden. Okay.
It's a hidden message.
Okay.
So even, for example,
You want to rely on a hidden message or you want to rely on direct message?
no, that's why I've said it is a metaphorical language.
Okay.
Even in Quran, there are some verses which are metaphoric.
Right. But the main core of the message is not metaphorical, it's direct.
Okay. Okay.
The most important things.
Before I go here, I want you
Uh-huh. Uh-huh. Go ahead.
to explain for me in the Quran chapter 18 verse 86.
Okay. Wait, we are discussing here the chapter of 112.
Okay.
It's called chapter of Ikhlas, the sincerity. There's four qualities about God. What you don't agree? You have read it. What do you agree? What you don't agree? Number one, you said you agree. God is one. Or you don't agree. This one, number one, the first verse.
Number one. Okay. I'm still with the question mark in number one.
God is one. Okay, fine. What about second? Do you agree? God is needed by all.
And that's I agree.
Agree? Number three, God has no children and he's not a child of any. And he has no parent and he has no children.
Okay.
Number three,
I agree. Yeah, he doesn't have a parent, but
a parent, but God doesn't have children.
we Christian, we believe that we are children of God.
Okay, I see.
So yeah,
Okay, there's something there. Okay, what about the last one? God is unique. There's nothing like him.
that I agree.
You agree?
Yes.
So the only thing is missing is only one.
Yes, the one is okay. I believe God is one.
Okay, the Sheikh will explain.
Karibu. Haya, sasa mimi naongea Kiswahili. Hali yako? Mashallah. Karibu karibu. Keti tu hapo. Sisi tuko dawa kidogo. Tafuta nafasi mzuri. Mimi ndio ongea Kiswahili.
Oh, ni sawa tu.
Uko na swali eh?
Yeah.
Rafiki yangu kwanza huyu amekuja. Unaitwa nani? Ah, sisi tunaongea mambo ya Mungu hapa kidogo. Na nataka ujipe time kidogo. Pate mambo mbili tatu, faida mbili tatu ndio uende. Sawa? Jack Chirac, swali yako ilikuwa wapi?
Okay, swali yangu ilikuwa hapa number one ambayo tukiongelea vile alikuwa amejaribu kunieleza we only have one God, si ndio? Kuna Mungu mmoja, ndo nikamwambia mimi kwa mali nimelelewa tumefundishwa God is three in one.
Eh.
So ni oneness but in three in one.
Eh.
So ndo akasema hiyo yeye akubaliani na hiyo, anajua tu God is only one.
So swali yako?
So swali yangu ni hii, mbona huo mnapinga hiyo part ya 3 in 1?
Okay. Kwani 3 on 1 ni kumaanisha nini?
Okay.
Kwa sababu ukisema 3 in 1 ningependa kidogo tu explainie vizuri kwa sababu ukisema 3 in 1 ni kumaanisha kwamba hao watatu ni same.
Okay, hawa watatu ni same.
Ni same.
Yeah. Mimi kwa vile nimefundishwa ndasema ni same.
Eh. Ni same.
Yeah.
Hawana tofauti.
Hawana tofauti.
Inamaanisha wote wametoshana.
Wote wametoshana.
Wote kila kitu iko same.
Sasa, yani nasema kazi zao, the purpose na aim yao ni moja, lakini kutoshana, unajua sijaiona Mungu.
Okay. Na everything ni moja. Kwa hiyo watoshani.
So kutoshana, unajua tunaweza sema kutoshana kwa urefu nini,
Yaani hawa watatu, yani kwa mambo yao, yani kinini, kwa uungu, kazi zao wanatoshana.
vile wanafanya kazi ya uungu. Mi nasema ni one, the function is one, yeah.
Eh, ni one. Okay. Kwa hiyo ile anayefanya Yesu ndio hiyo Mungu anafanya.
Ndio.
Anayefanya Mungu ndio anafanya Yesu. Sawa. Yesu alikufa.
Yesu. Okay, Yesu alikufa.
Sawa, Baba alikufa.
Baba hajakufa.
Kwa hiyo wako same.
Unajua sawa, naweza explain.
Roho inaweza kufa.
Roho haiwezi kufa.
Roho Mtakatifu. Unaona eh? Haya, swali lingine nikuulize. Yesu alifanya miujiza.
Yesu alifanya miujiza.
Mungu anafanya miujiza.
Mungu anafanya miujiza, ndio.
Asante. Mungu kufanya yake miujiza ambaye kwamba anafanya kwa watu, anahitaji msaada wa yeyote?
Mungu? Hapana, hawahitaji.
Huyo Baba. Okay. Na Yesu akifanya hiyo miujiza alikuwa anafanya, alikuwa anahitaji msaada wa Mungu?
Yesu. Naweza explain hapo kidogo.
Explain.
Okay.
Unaye nafasi.
Kitu moja yenye tumefundishwa, unajua kitu moja nataka niweke clear. Siko hapa kuweka point yangu iko eti yenyewe ndo kusema kweli. Mimi yenye najua ni hivi.
Jesus before akuje kwa dunia alikuwa juu mbinguni. Na tukisemaga is the son of God, tunasemaga ni tu alikuja huku kurepresent God, but he was God.
Mimi sina shida. Kwa hiyo Yesu alikuja kurepresent nani?
Okay, kwa dunia alikuja,
Kurepresent
he was God in flesh.
He was God in flesh.
Yeah.
Question yangu narudi tu pale pale. Je, huyu Yesu alikuwa anafanya miujiza yake kwa uweza wa Mungu ama hapana?
Alikuwa anafanya kwa uwezo wa Mungu juu alikuwa in flesh, alikuwa in body.
Okay. Na tunaona Mungu hafanyi miujiza kwa uwezo wa yeyote. Kwa hiyo hapo tunaona pia point number 2 hawako same.
Hawako same juu God alikuwa pali God yuko na ile God in flesh yenye ilikuwa ni Jesus. Sasa hapo hakukuwa the same juu Jesus tayari alikuwa, basi sijui ndakuelezeaje hii kitu, sijui ndaelezea.
Kwa hiyo hiyo ndio reason umesema hawako same.
Okay.
Unasema hawako same juu God penye alikuwa na God in flesh alikuwa ni tofauti.
Tuseme Jesus was God, but ndiye akuje kuokoa dunia according to Christianity, Messiah, the Messiahs na the followers of Christ. Tuna believe tu kitu moja. Ilibidi God akuje into flesh, na wakati alikuja into flesh, unasikia he humbled himself and he became like men's.
Okay.
So alikuwa anafanya kazi in men's, alikuwa anajaribu kutuonyesha kila kitu tunataka kufanya lazima tumuombe Mungu.
Mungu. Kwa hiyo unanichanganya.
That's
Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe alikuja into flesh.
Because we believe God can do anything.
Ngoja kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo huyu Mungu mwenyewe ndo alibadilika kuja in flesh.
Yeah.
Kwa hiyo hapo sasa inamaanisha huyu Mungu aliyebadilika ndio Yesu.
Alikuwa na unaona ile mwili, ile ilikuwa tu ni mwili.
Huyu aliyebadilika ni tofauti na huyu ama ni huyo huyo?
Unaona spirit. Okay, spirit yenye ilikuwa na ile body ni the same tu.
Ah, mi sina shida. God alibadilika akakuja in flesh.
Yeah.
Is he the same or is a different God?
Okay, it's the same.
Is the same.
Yeah.
Kwa hiyo huyu aliyebadilika ndio Yesu.
Unaona basi vile unaileta.
Not vile naileta, vile umeileta. Wewe unasema God alibadilika akakuwa into human flesh ambaye ndio Yesu, sio?
Vile okay. Okay,
Kwa hiyo inamaanisha huyo Mungu aliyebadilika ndio Yesu.
ngoja basi kwanza nikuulize, una believe God anaweza fanya kitu yote anataka?
Mimi na believe anaweza fanya, lakini kwa ya kiungu, na yani ile anafanya kwa uwezo wa kiungu wake. Sawa? Kuna vitu hawezi fanya, mfano akuja abadilike akuwe panya.
Na ngoja Mungu
Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo kuna vitu ambayo kwa Mungu haiendi kwa ile nini yake, kwa sifa yake, na kuna vitu ambaye kwa sifa yake inaenda nayo. Ushaona? So ukisema kwamba huyu Mungu mwenyewe ndo alibadilika akakuwa Yesu akawa anatembea in flesh, swali namba 2 ndakuuliza, Yesu aliomba kweli?
Yesu aliomba.
That God in flesh prayed, sio? Alikuwa na pray kwa nani? Alikuwa anaomba nani?
Ndio nimekuambia wakati alikuwa duniani alihumble himself.
Akakuwa mtu.
Akakuwa kama binadamu.
Akaomba.
Na alifanya kila kitu.
Ngoja kidogo. Hiyo akiomba alikuwa anaomba nani?
Si alikuwa anatuonyesha vile tunafai kumuomba.
Ndio, alikuwa anawaonesha wakati huo, na wakati huo akiwaonesha muombe, alikuwa anaomba ye mwenyewe. Kwanza neno kuwaonesha hakuna, kwa sababu inasema alitoka akakesha akaenda mlimani ili kuomba, si ili kuwaonesha namna ya kuomba. That's how the verse comes. Kwa hiyo ukisema kuonesha, kwanza hiyo umeweka maneno ndani ya Biblia ambayo haiko, ambaye ni makosa, unafaa upige mapigo yaliyoandikwa katika hiyo kitabu ama uache.
Sasa oh yeah.
Sawa? Yesu akiomba alikuwa anaomba nani?
Yesu akiomba alikuwa anamuomba God the Father.
Kwa hiyo kuna God the Father.
Kulikuwa na God the Father.
Alikuwa wapi?
God the Father. Si huwa tunasemaga tu ako heaven. Tunajua ako heaven.
Okay. Hii God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Is it in the Bible?
God the Father, God the Son and God the Holy Spirit.
Does it exist in the Bible?
Okay, enye me specify tu hivi direct, hakuna enye me specify.
Kwa hiyo hakuna kwa Bible.
Okay, kwa Bible tunapata vitu kama Jesus the Son of God, tunapata the Holy Spirit, tunapata Father yuko ambao Jesus alikuwa anaomba.
Aha, hiyo iko. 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 Kwa hiyo hizi mbali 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 mnachukua ndio mnaweka pamoja, alafu nyinyi wenyewe mnajisemea Kuna Mungu Baba, Mwana na Roho, lakini kwa Bible hakuna.
Okay, kwa Bible liko lakini just specify kama ngoja hebu
Wapi kwa Bible Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho? Unaweza nionyesha?
Okay, si hivyo vile direct vile wewe unaitaka, lakini
Unaona? Kwa hiyo ni indirect vile wewe unataka. Sio direct navyotaka, nimekubali. Kwa hivyo ni direct navyotaka.
So ni hebu acha nisomee hii Matthew 28:19. Go then to all people everywhere and make them my disciple. Jesus anasema baptize them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
Yeah. You baptize them in the name of the
Father, the Son and the Holy Spirit.
What's the name of the Son?
The Son is Jesus Christ.
What's the name of the Father?
The name of the Father ndakupatia ni ndasema tu okay, jina yenye God yenyewe aliulizwa akasema my name, alisema I am whom I am.
Okay, what's the name of the Holy Spirit?
The Holy Spirit ni Holy Spirit tu.
Okay, kwa hiyo hivi ni name of the Father, name of the Son and name of the Holy Spirit.
Kwa English Holy Spirit, yeah.
Tumepata the name of the Son, unajua ni Jesus. Swali number 2.
Yeah.
Where is the name of the Father, the Son and the Holy Spirit? They are one God. Wapi imetaja?
Pali imesema
Kwa sababu hii ni kubatiza kwamba ni Mungu mmoja. Kwa sababu hii ni kuonesha Mungu ako na jina yake, Yesu ako na jina yake na Holy Spirit ako na jina yake.
okay.
In Islam Holy Spirit namuita Gabriel. Ushaelewa?
Najua hiyo.
Exactly. Kwa hivyo wote wako na jina yao. Hakuna mahali imespecify either in the Holy Quran or in the Bible kwamba these three are one. Iko.
Kwa Bible mi uzuri wako napenda kuwa mkweli. Hakuna mali imespecify ni moja, but kitu yenye tunajua the message.
Exactly.
Tunajua kuna ile message behind the Bible. So inajaribu kuongelea about the one God.
Kwa hiyo hii ni message iliyofichwa ndani ya Biblia.
Ndo maana nilikuwa nasema metaphorical.
Mungu aliogopa nani kuweka hiyo message wazi?
Okay, message kama hii iko hadi kwa Quran. Naweza toa example.
Okay, ndio Qurani.
Naweza toa ni kama ukisoma ukifungua hiyo Quran 1886. Ifunguage tu Quran 1886 then ndajaribu kuexplain hii God the Father, the Son and the Holy Spirit. Ndio hakuna mali imespecify that ni one.
Kwa hiyo kwa ufupi unataka kusema Utatu Mtakatifu kwa Qurani.
Utatu.
Mtakatifu.
Utatu. Kwa Quran iko, yani nataka kusema nataka kusemaje?
Oh, pia hakuna.
Kwa Quran labda anaweza soma Quran 41 inakuwa 171.
4171. Hiyo inakataa.
Hiyo naweza soma labda ile yenye inajaribu kukataa, lakini kuna vile inajaribu vitu zenye inajaribu kukataa unaona bado ni Trinity. So na inajaribu kusemaga say no to Trinity.
Kwa hivyo kwa Qurani hiyo hakuna. Haya, hiyo 1886 ndio inasema until when he reached the setting place of the sun, he found it setting in a spring of black muddy or hot water, and he found near it a people we Allah said by inspiration, O Dhul Qarnayn, either you punish them or treat them with kindness.
Okay. Unakumbuka hii swali nishaikuulizaga?
Nakumbuka.
Hii swali pia mimi inanichanganyaga, but mmejaribu kunieleza ni metaphorical, si ndio? Juu inatuambia kuna huyu jamaa alitembea akafika pale jua iko. Na hapo pali alifika pale jua iko akapata watu wanaishi hapo kwa jua, si ndio? Mimi tu kwa akili yangu nikiuliza hivi najua hakuna mtu mwenye anaweza karibia jua. Juu obvious ukikaribia jua wewe umekufa. But huyu alifika, na tena alipofika alipata watu wako hapo. So na alipofika akapata akaona jua ikiingia kwa matope. Kwa matope mieusi. Yaani hadi aliiona. So kitu moja inanishangazaga, alitembea hivi ama alitembea juu? Juu tunajua hapa Earth na nini like 900 miles ni mbali sana.
Okay. Kwangu hii no ni swali lingine na ile kitu tunaongea.
Yaani hapo nilikuwa najaribu kusemaje? Kuna kwa hizi vitabu zetu zote mbili kuna neno zingine zimetumika metaphorical. Yaani
Hii si metaphorical. Hii ni understanding.
so hii na pia unaona the same na Bible ni understanding.
This is the only understanding. It's understanding kwa sababu gani? Ni kitu kinacho, kwa mfano saa hizi nini nawaka saa hii?
Hiyo ni jua.
Sisi tuko kwa kivuli.
Yeah.
Tunaona nini pale?
Tunaona jua.
Hii ni metaphorical ama ni real?
Hiyo ni real.
Ushaona?
Yeah.
Na Dhulkarnain naye mvua ilikuwa imenyesha, ambaye ni kitu real.
Yeah.
Mvua ikishanyesha mahali ambapo kuna matope matope, Jua ikienda kuzama, kwa mtu yoyote akiangalia ataona kama inazama wapi? Wewe ni mtu wa Nyanza?
Mimi ni mtu wa Nyanza.
Ukikaa kwa shore ya Lake Victoria, uangalie maji, uone jua inazama, inakuonyesha inazama wapi?
Kwa mtazamo yako ukiona utaiona ni kama inazama Kwa maji.
Kwa maji. Hivyo ndio Dhulkarnain aliona, kwa sababu pale ilikuwa kwa matope ambapo pana maji.
So
na ni matope ambayo ni nyeusi. Kwa nini? Kwa sababu kila mahali iko na kala yake ya matope. Hapo unaona ni hii kala. Ukienda Murang'a ni red. Ukienda Nakuru ni hivi. Ukienda Mombasa ni white. Ushaona?
Yeah.
So alipokuwa ilikuwa matope black, ilikuwa ile black clay. Mvua imenyesha, kuna maji maji kwa matope. Akaona ni kama jua inafanyaje? Inazama kwa matope.
Aya,
Vile utakuwa Kisumu uone jua inazama kwa
Unaona hapo nimekupata. Ndio maana
Sasa si metaphorical, hiyo ni real.
Vile umeniambia ni understanding. So swali yangu iko hapa. Alienda hadi akafika kwa jua. Sasa
Alifika kwenye machweo ya jua, sio kwa jua.
Nikisema nimefika.
Kuna machweo ya jua.
Hebu isome.
Ukisikia machweo ya jua katika Kiswahili maana yake alienda magharibi.
Basi fungua hiyo verse.
Swahili is the best.
Yaleta Kiswahili.
Hiyo iko kwa